Wakati mwingine kuna namna tunatakiwa kujua kwamba Pasali na Kiduchu wanaweza wakawa ni wapenzi wazuri, lakini amini usiamini kwamba vipo vitu vidogo ambavyo vinaweza vikasababisha mahusiano yao yakaanza kuwa na dosari. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuviona kwenye episodi ni kwamba Mr. Pasali ameamua kumnunulia simu Kiduchu. E bwana, wote tunafahamu kwamba simu zinaweza zikawa na madhara mengi zaidi kwenye mahusiano. Kwanza kabisa, simu zinaweza zikawagombanisha wapendanao pale tu mwanaume anapogundua kwamba kuna namba ambayo haitambuliki, namba ngeni imemwandikia mpenzi wake mambo. Hapo ndipo mwanaume anapokwenda kuchanganyikiwa. Sasa je, unafikiri kwamba hii simu ambayo Kiduchu amenunuliwa na Pasali itakwenda kuleta madhara gani kwenye mahusiano yao? Sasa nikwambie tu kwamba itakuwa ni vema kwanza kama utasubscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Na leo tutakwenda kuchambua kuhusiana na tabia ambazo nimeanza kuziona kwa Kiduchu na nahisi kwamba wengi bado hamjaziona. Kiduchu ni mwanamke mrembo, ni mwanamke mzuri mwenye tabia nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri kwamba anatakiwa kuviangalia na anatakiwa kuwa navyo makini. Kwanza kabisa ni namna ya uvaaji wake. Uvaaji wake hautafasiri kwamba yeye ni mwanamke ambaye hafai kuwa mke wa Mr. Pasali, kwa sababu hata Mr. Pasali alishaliafiki hili swala. Yani kifupi ni kwamba swala la mavazi ya Kiduchu halina shida kwa upande wake, yeye mwenyewe anapenda namna ambavyo Kiduchu anavaa. Lakini je, unafikiri kwamba alichokisema mama yake na Pasali ya kwamba hayo mavazi anayoyavaa Kiduchu na ameweza kutoka nje ni kipi ambacho alikwenda kukifanya? Unafikiri kwamba Mr. Pasali anatakiwa awe na wasiwasi juu ya hili? Kwa sababu unajua Kiduchu ni mwanamke kweli, anaweza kavaa hivyo kwa sababu ni mapenzi yake, ni namna ambavyo anapenda kuvaa. Lakini je, vipi kama siku moja atakuja kukutana na wahuni ambao akili zao zimetinduka na wakamfanyia kitu kibaya, yani kumbaka, atafanya nini? So nafikiri kwamba hayo mavazi anatakiwa kuyavaa wakati ambao anakuwa ndani au wakati ambao anakuwa na Mr. Pasali, sio kuyavaa wakati ambao anatoka nje, kwa sababu ni matamanio ya binadamu ambayo yanaweza yakawafanya binadamu wabaya waweze kumfanyia kitendo kibaya. So nafikiri kwamba Mr. Pasali anatakiwa kuliangalia hili kabla mambo hayajakwenda kuharibika. Lakini pia kitu kingine kizuri zaidi ambacho nimekipenda kwenye tamthilia ni namna ambavyo Mr. Pasali kwa mara ya kwanza ameonekana kumjibu mama yake mzazi aliyemzaa majibu ambayo sio aliyotakiwa kujibiwa kabisa kama mama yake mzazi, kwa sababu ukijaribu kuangalia pia mama yake na Pasali kuna muda anavuka mipaka, yani kuna muda anataka kumpangia Pasali kama vile bado ni mtoto mdogo, lakini this time nafikiri kwamba Mr. Pasali ameonyesha kwamba yeye alishavuka kile kitu ambacho ama ile hatua ambayo wanaita ujana ama vijana, yani sasa hivi yeye ni mtu mzima, kitu kama hicho hapo. Hapaswi kabisa kuamuliwa na mama yake katika kufanya maamuzi, yeye ndo ambaye ataamua muoe nani. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kwamba mama yake na Pasali anatakiwa kugundua kwamba Pasali na Kiduchu wana mahusiano, kwa sababu ni mara nyingi na ni mara kadhaa amekuwa akimprotect. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kwenye episodi ni kwamba Pasali alikuja kumtetea Kiduchu pindi ambapo mama yake alikuwa akimlalamikia Kiduchu kwa nini hajapika, na wote tunafahamu kwamba Kiduchu ni mfanyakazi wa humu ndani, hivyo swala la upishi ni jukumu lake, haijalishi kwamba mama ana kazi ama ana uwezo wa kujipikia mwenyewe, swala la upishi ni jukumu lake. Sasa mama yake na Pasali anatakiwa kutumia akili yake kung'amua na kujua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea na sio kitu cha kawaida kati ya mtoto wake Pasali pamoja na Kiduchu, kwa sababu haiwezekani amjibu majibu ambayo hakupaswa kabisa kumjibu kwa sababu ya Kiduchu, na haiwezekani aweze kumdisrespect yeye wakati yeye ni mama yake mzazi kwa ajili ya mfanyakazi wa ndani tu, yani beki tatu. So nafikiri kwamba mama anatakiwa kugundua kitu kinachoendelea kati ya mtoto wake Pasali pamoja na Kiduchu. Lakini pia jambo la kufurahisha wewe unaitazama tamthilia hii hapa ya Ndoa ni kwamba episode inayofuata ya 139 itakwenda kuwa na mambo mengi mazuri ambayo hutakiwi kuyakosa. Sasa zipo siri mbalimbali ambazo zimefichuka kupitia episode hii hapa, na nafikiri kwamba hizo siri tutakwenda kuziona zikifichuka zaidi episode ya 139. So hutakiwi kuikosa kabisa. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya 139? Nafikiri kwamba wote tumeitazama episode ya 138 kwa umakini, tuliweza kushuhudia namna ambavyo Kiduchu amelindwa na kutetewa na Mr. Pasali, lakini pia tuliweza kushuhudia kwamba Mr. Pasali kwa mara ya kwanza amelipata busu kutoka kwenye mdomo ama lips nzuri kabisa za Kiduchu, na hii ni kwa mara ya Kwanza haijawahi kutokea, na naamini kwamba episode inayokuja ya 139 tutakwenda kuona vitu vingi zaidi vizuri kwa Kiduchu pamoja na Pasali zaidi ya hili busu. Nafikiri kwamba hivyo vitu haviongereki kwa sababu ni vitu vya watu wazima. Nafikiri kwamba utavijua ni vitu gani ambavyo navizungumzia, lakini episode ya 139 itakwenda kukufungulia njia ya kutambua ni kipi ambacho nakizungumzia, ni kipi ambacho nazungumzia kuhusu hiyo siri ambayo itakwenda kufichuka zaidi episode ya 139. Kikubwa tu unatakiwa uendelee kuifuatilia tamthilia ya Ndoa, lakini pia usisahau kabisa kufuatilia uchambuzi ambao ninakuletea wakati huu. Sasa kitu ambacho ni kizuri zaidi pia ni kuhusiana na namna ambavyo Mr. Pasali atakwenda kushinda kwenye kesi yake ya huko mahakamani, lakini kuna kitu ambacho nimekigundua kwamba ushindi wa Mr. Pasali mahakamani na kesi yake na Lydia hautakuwa rahisi, yani hautakuwa simple kama unavyodhania, kwa sababu tumeweza kuona mwamba ambaye kwa sasa anamtumia Lydia kwa masilahi yake, Lydia akiamini kwamba atamsaidia kwenye masuala ya kushinda kesi yake, ni kwamba mtaalamu ana nia hasa, yani anahitaji mali zote ambazo Lydia atakwenda kuzipata kupitia kesi ya Mr. Pasali, basi yeye atazichukua. Baada ya hapo atamfunga Lydia kwa namna ambavyo yeye atafanya. Sasa hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba kesi ya Pasali pamoja na Lydia ni inakwenda kuwa ngumu zaidi episode zinazofuata, kwa sababu tayari mzee yuko serious, anazihitaji hizi mali. So Mr. Pasali anatakiwa kuwa makini, kwa sababu asipokuwa makini atakwenda kujiishia jela, yani anaweza akapoteza kila kitu, hatimaye ndoto zake za kuishi na Kiduchu zikagonga mwamba. Lakini nafikiri kwamba siku zote huwa Mwenyezi Mungu anakaa ama anawasimamia wale watu ambao wanataka kunyang'anywa haki zao. So nafikiri kwamba hata hili Mwenyezi Mungu atamsimamia Mr. Pasali, lakini kikubwa tu ni kwamba yeye mwenyewe ajisimamie, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba hii kesi itakwenda kuwa ngumu kwa mujibu wa maelezo ama kwa mujibu wa jinsi ambavyo tumeiona tamaa ya mzee ambaye kwa sasa anamtumia Lydia kingono, lakini pia anamtumia kimaslahi ya fedha bila ya Lydia kuweza kutambua. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kukuacha mdomo wazi wewe unayefuatilia tamthilia ya Ndoa, vinakwenda kuja episode ya 139. So prepare yourself mentally, physically and psychologically, because everything is going to be in the line. Everything is going to be okay in the next episode. But now I think we're gonna predict what is going to happen in the next episode. Let's start by here. What we have to do now is to predict what is going to happen in the next episode. After watching all of this, nafikiri kwamba unaweza ukagundua kwamba Kipala anatakiwa kufanya jambo la msingi zaidi episode inayofuata, yani episode ya 139, ili kuhakikisha kwamba wake zake hawamchiti tena, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa